Sawa. Nimeona taarifa kuhusiana na mkurugenzi wa Geita, Zahra Michuzi. Yeye ametoa ahadi ya shilingi milioni 15 endapo Geita Gold wataibuka na ushindi dhidi ya Simba, lakini milioni 5 endapo timu hiyo ikitoka sare dhidi ya Simba. Ndio kwanza mechi ya kwanza ya ufunguzi kwa Geita Gold. Lakini pia kwa upande wa Simba ahadi hii ambayo imetolewa, zishawahi kutolewa nyingi huko. Nakumbuka pia Ally Hapi aliyekuwa mkuu wa mkoa kipindi hiko wa Mara aliwahi kutoa ahadi kwa biashara, lakini pia tuliwahi kumsikia pia alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho Paul Makonda
Kwa biashara,
Yeah.
akitoa ahadi, na viongozi wengi tu washawahi kutoa, wengine wa serikali, wengine tu sio wa serikali, ambao washawahi kutoa ahadi
na ni kwenye timu tofauti kuanzia vilabu mpaka
Timu ya taifa.
mpaka timu ya taifa. Lakini most tumeona endapo timu inacheza na Yanga ama timu inacheza na Simba, tuseme hizi timu mbili kubwa, ndio viongozi wanakwenda wanatoa ahadi kwamba mkiwafunga hao tawapa milioni kadhaa. Inasaidia Angel.
Inasaidia kwa upande wao, kwa sababu naona jinsi gani ambavyo wachezaji wamekuwa wakijitoa zaidi, wakiamini kwamba wanayo fursa baada ya dakika 90 ambayo ipo mezani. Hiyo inawasukuma zaidi kujituma, tofauti na vile alivyozoea kwa kawaida. Yaani kitu ambacho kinachofanya hapo unafanya ujitume zaidi. Kama ulizoea kukimbia kilomita 1 kwenye mchezo, shangaa siku hiyo ukamaliza mpaka kilomita 3, kilomita 4 ukijaribu kufukuzia ile prize ambayo umewekewa. Lakini utofauti wake ni kwamba kwa wachezaji mara nyingi baada ya mechi hizo, mchezo unaofuata performance inakuwa poor, inakuwa ya chini sana, kwa sababu mchezo uliopita kuna nguvu kubwa sana imetumika, na mchezo mwingine ambao unafuata inakuwa ngumu kurejea kwenye kile kiwango ambacho ulikionyesha. Ndio maana Musa, utagundua kwamba mechi za Simba na Yanga haijalishi anakutana na nani. Tuliona msimu uliopita Mbeya Kwanza timu ambayo imeshuka daraja, lakini ukitazama performance walioionyesha dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, utasema hii timu inashukaje daraja? Yani hii timu kabla ya kuangalia msimamo, ile mechi unaiangalia hivi unaweza kusema timu ambazo zimekutana ni nafasi ya kwanza na ya pili, lakini ukienda ukiangalia kwenye msimamo utagundua kuna timu moja iko nafasi ya kwanza, nyingine ipo nafasi ya mwisho. Kuna timu moja iko nafasi ya pili, nyingine ipo nafasi ya mwisho. Ukigundua kwenye hiyo michezo, hakuna mchezo ambao Mbeya Kwanza ameonyesha kiwango kibovu. Mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu waliona fursa pia ya wao kutoka hapo walipo. As a team uliona ikifanya vizuri sana tofauti na wakikutana na timu nyingine. Inaaminika hizi ndio mechi ambazo mchezaji anaonekana zaidi kuliko michezo mingine ya ligi kuu. Kwa hiyo kuweka pesa ni hiyo kuwa motivate kwenda kufanya vizuri kwenye michezo hii mikubwa, lakini swali linarudi pale pale, kwa nini sio kwenye mechi zingine
Na changamoto kubwa kama ulivyosema Musa Kawambwa, unakuta mara nyingi ahadi zikitolewa huwa zinasaidia kwa namna moja ama nyingine. Tumeona hata mechi ya Biashara, mechi ya kwanza katika ligi msimu uliopita, Ally Hapi ilisaidia na wachezaji walipambana kweli.
dhidi ya Simba? Yes.
Lakini kama ulivyosema, naungana na nyie, changamoto kwamba hiyo ahadi inatakiwa itoke kila mchezo, sio mechi chache mbili ama tatu, mechi ya Simba, Yanga ama Azam, lazima kila mchezo itoke ahadi. Mara nyingi ahadi kama hizi zinatoka mara baada ya timu maybe kufanya vizuri ama ikiwa na mwelekeo mzuri, lakini lazima katikati pale watu wengi wana struggle mno. Kwa hiyo nafikiri kuna kipindi kama nakumbuka timu ya Mbeya City ilipewa ahadi kama hizo msimu uliopita, acha msimu wa nyuma yake ikanusurika, hata msimu huu ahadi za mwisho mwisho kwamba bana hizi mechi nne zimebakia, ila mkibaki daraja kuna kila mchezo tunatoa ahadi hii, na ilisaidia kwa boost na kubaki katika ligi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri Kama ahadi inatoka basi kila mchezo ahadi itoke, si mechi ya Simba ama Yanga tu.
Hii haiwezi kuharibu saikolojia ya wachezaji kwa sababu mchezaji anaona kabisa kwamba leo nimecheza na Simba, anacheza we msimu mzima labda au anasema raundi nzima, afu anakuja tena labda ataka kukutana na Yanga. Hizi siku nyingine kufungwa kwake si anaweza kuona ni kitu cha kawaida.
Unaongeza nguvu pale ambapo unaona panahitaji kuongezwa nguvu.
Mm.
Unatoa maagizo ya kufanya vitu pale ambapo unajua uwezekano wa kufanya vitu unawezekana. Timu hizi ambazo nyingi ziko kwenye mid table, hizi za katikati, nafikiri wao wakitazamana wanaona kama huyu anamudu huyu anamudu huyu. Katanga anapenda kusema kutumia neno tunamuduana.
Amesemaje hapo?
Yani mimi nakumudu naona ni mudu.
Na kumudu
Kwa hiyo kama mimi nakumudu naona unanimudu, maana yake ukiniwekea ahadi labda inaweza kaongeza kitu, lakini uwezekano wa kupata matokeo mbele yako upo mkubwa sana. Kupata matokeo dhidi ya Simba na Yanga inahitaji wachezaji wa timu za madaraja ya kati wajitolee zaidi ya kawaida. Na hapo ndipo ambapo nafikiri msingi wa viongozi wengi wanaweka ahadi huwa unatokea kwamba hii ni mechi ambayo sisi tunaweza tukaitumia kujitangaza. Tukimfunga Simba, tukimfunga Yanga, kwetu sisi ni mileage ya kuongeza brand kwamba tumefunga na ni sehemu ya historia. Kwa hiyo ili kufanya hivyo, wachezaji tunawachagiza wajibidiishe sana. Kwa hiyo tunawekeni kitu ambacho kitasukuma hiyo morali yenu ili mwende mkakimbie, mwende mkacheze, mkajitolee zaidi ya kuchukulia kawaida mchezo wa kawaida. Sasa challenge unajua inakuja kwenye eneo moja tu, Musa.
Mhm.
Mchezaji yoyote ambaye hana maturity, yani mchezaji ambaye hajakomaa kwenye kucheza mpira, ambaye anaweza akarudisha standard yake ya kiuchezaji kwa kadiri ya nguvu ya uelewa wa kiuchezaji, unapomwekea ahadi psychologically anaharibika. Yani psychologically anatoka kwenye hali yake ya ufanisi wa kawaida, anaenda kwenye pressure ambayo inaondoa uwezo wake wa kiufundi, alafu anashindwa kutekeleza majukumu ambayo ni tactics na techniques za nani, za mwalimu kwa kadiri ya mpango wa mchezo wenyewe ambao mwalimu kaupanga.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano una wachezaji wengi ambao maturity yao ni ndogo, ukomavu wao ni uko chini. Ukiwapa ahadi, maana yake unaenda kuvuruga hata kile kidogo ambacho wanacho. Na ndio unakuta timu kama hizo, unakuta wakiingia kwenye timu kama hizi Simba na Yanga, na Simba na Yanga wakajua kabisa hawa wameahidiwa, na kwa kuwa wameahidiwa na sisi tuende tukacheze kwa mfumo wa ahadi ambao wamefanyaje, wameahidiwa. Hawa vigogo wanakuja wakiwa wako moto, alafu klasi yao inaenda kuwaadhibu zaidi wale ambao wamepewa ahadi, wanacheza kwa kutumia ahadi, kwa pressure ya ahadi, alafu ahadi hiyo kwa sababu ni wachanga imeondoa ile quality yao.
Mm.
Unashangaa mtu anapigwa 4, anapigwa 5, anapigwa 6, anapigwa 7. Kwa nini? Kwa sababu huyu bado ni mdogo. Yaani sasa nakuchukua mtoto wako mdogo afu kumwambia sikiliza mwanangu, ukienda kazini ukifanya hiki na hiki na hiki nitakuongezea mshahara. Sasa huyu hata kazi maana yake afanyaje? Haijui. Au kazi anaijua lakini sio kwa kiwango hicho. Umekuja hapa kazini Musa kwa mara ya kwanza kwa mfano. Umepewa tu, umeajiriwa hapa pap, alafu kaambiwa kuanzia saa hizi bwana Musa utakuwa ni CEO na tunakupa wiki moja, tutakuja tuangalie ufanisi wako wa kazi, tutakupatia shilingi milioni kadhaa ukifanya vizuri. Kitu gani kinatokea ndani yako? Kinachotokea ndani yako ni pressure. Kwa sababu kwanza hujui kona ipi ni ipi hapa ofisini, nani ni mzuri, nani anafanya kazi kwa ufanisi, nani wa kumsukuma.
Mm.
Kwa hiyo utatengeneza nguvu kubwa ya kujua kwa haraka haraka kitu gani kinatokea, alafu unajikuta muda uliopewa ni mdogo, alafu ufanisi ule unaenda kuharibu ofisi na wala sio kutengeneza ofisi. Kwa hiyo kama wachezaji wa timu hizi ambazo tunazungumzia wanaopewa ahadi wana maturity kubwa, wamekomaa, ukimpa ahadi maana yake ataenda kuitendea kazi ya ahadi aliyofanyaje, aliyopewa, na atakupa kitu zaidi ya kile ambacho ulifanyaje, ulikitarajia kwenye mchezo wa kawaida. Lakini kama wachezaji hao hawana hiyo maturity kubwa, uwe na uhakika unaenda kuongeza pressure kubwa, alafu wataondoa sehemu yao ya ufundi, Wakiondoa sehemu yao ya ufundi, kutekeleza majukumu ya tactics na techniques yanafanyaje?
Mm.
Inashindikana. Ndio unakuta mtu anaadhibiwa sasa kwa goli nyingi na anapoteza kabisa mpango mkakati wa nanili, mpango mkakati wa mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo kisaikolojia ina faida na ina hasara. Ina faida kwa wachezaji ambao wamekomaa na ina hasara kwa wachezaji ambao hawajafanyaje, hawajakomaa.
Yeah. Hawajakoma.
NBC Premier League.